Ebenezer, Ebenezer, usihole Baba. Ebenezer, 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 usihole Baba. Ay, siyabonga. Nkosi uJesu. Ay, usihole wote kwala. Usihole Baba.
Hello guys, welcome to another vlog. It's another week and another vlog. Karibuni sana, mnaendeleaje? How has your week been? As for me, I am still very very pregnant and I am doing great. Namshukuru Mungu. Karibuni sana. Karibuni into this new vlog. Kwa wewe ambaye unaiona sura yangu ama hii video kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Karibu sana, ufurahie hivi vipindi vyetu kila wiki. Kuna mambo mengi bado yanakuja. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tupo sasa hivi katika kujifunza, kumshukuru Mungu na kuishi maisha yenye baraka kwa ujumla. Karibu sana ufurahie. Please subscribe to this channel, uwe member wa channel yetu. Kila tunapopost video, hata kama haijatangazwa mahali popote, uweze kujulishwa moja kwa moja kuangalia video mpya. Lakini pia usisahau kulike. Unavyo like, unaruhusu watu wengine wengi kuweza kuona hizi video na kujifunza. So guys, welcome to this vlog and enjoy. So guys, in this week's vlog, kitu ambacho ninafanya on my pregnancy journey ni kuandaa my hospital bag and my baby's hospital bag. Tunajua hospitali wanashauri mama anapokuwa mjamzito, ukifikisha miezi 7 na kuendelea, lazima uwe umeandaa begi lako la hospitali na begi la mtoto la hospitali. Inawezekana wewe ni mama mpya, hujui nini cha kufanya ama nini cha kuweka. Hii ni moja ya video itakayokusaidia. As I was packing my hospital bag, kama mtakavyoona kwenye clip zinazokuja, nikawa nimekaa na mtafakari Mungu kwa wema wake katika safari hii ya mimba yote ambayo amekuwa na sisi, mimi na mtoto wangu na familia yangu. It was not an easy journey. Haikuwa rahisi. Unaweza ukaniona tu hapa nakuja mbele hapa, nafundisha, nafanya hivi, nafanya vile. Unaweza ukaniona nakuwa active siku nyingine Instagram, lakini the journey was not easy. Isingekuwa Mungu aliyekuwa upande wangu mimi na upande wa mwanangu niliyembeba, shetani angenikatisha tamaa muda mrefu sana. Unajua, kuna kipindi hapa nyuma, is it kama mwezi uliopita hivi, tuliona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mchungaji amejinyonga kwa sababu ya stress. Unajua, unaweza ukashangaa mtumishi wa Mungu anayemjua Mungu, anayejua ukuu wa Mungu, anayejua matendo ya Mungu, anayefundisha kuhusu Mungu, anawezaje kuwa na stress Mpaka akaamua kujiua na kuondoa uhai wake mwenyewe. I am telling you guys, it is very very possible. Yaani kuna sehemu unaweza kufika kwenye maisha yako, imani yako ikatikiswa kiasi kwamba ukadhani hata kumtumikia Mungu, hata kuwa upande wa Mungu haitoshi. Kwamba kama Mungu yuko upande wangu, kwa nini napitia hili? Kama Mungu yuko upande wangu, kwa nini hanivushi kwenye hili? Kama Mungu yuko upande wangu, kwa nini anaruhusu hili? You understand? Kwa hiyo everyone, kila mwanadamu awe anamjua Mungu, awe hamjui Mungu, kuna sehemu inafika unaweza ukahoji uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Je, kweli Mungu yupo ama ni mimi tu nahisi Mungu yupo na mimi wakati Mungu amesha niacha? So guys, in the process of making this baby, in the process of carrying this baby, hakuna wakati ambao niliachia imani yangu, maisha yangu, moyo wangu mikononi mwa Mungu kama kipindi hiki. Wakati napitia changamoto za NICU na mtoto wangu wa tatu, pale Mungu alikuwa ananifundisha mabavu ya imani katika kuomba na kumtegemea. Lakini safari hii ya mtoto wangu wa nne, Mungu amenifundisha to let it go. Mungu amenifundisha kuachia kila kitu kwenye mikono yake na kusema ni salama. Kama Naomi alivyoulizwa, akasema ni salama. It is okay. Wakati akijua amepoteza mume, mume wake amefariki, amepoteza watoto wake, watoto wake wamefariki na ameachwa yeye mwenyewe. Lakini kila alipokuwa anaulizwa na watu, alikuwa anasema it is okay. Ni sawa. Ndipo nilipoelewa kutembea kwenye miguu ya kusema it is okay wakati mambo mengi hayakuwa okay. Ukiwa una uchungu, ukiwa kila siku unataka kulia, lakini unaamka kila asubuhi unaweka tabasamu na kusema it is okay. You understand? Kwa hiyo ni safari ambayo imekuwa na kusema kila kitu ni sawa. As I'm packing my hospital bag katika hizi wiki kadhaa za mwisho za kubeba ujauzito, nimekaa na kumtafakari Mungu kwamba isingekuwa Mungu alikuwa upande wangu, sijui ningekuwa wapi leo. There was a time nilikuwa najua napoteza mtoto kwa sababu ya health problem, kwa sababu ya kuwaza, kwa sababu maisha bwana yana mambo mengi. Mimi nina watoto wengine na huyu ni mtoto wangu wa nne. Nina watoto wa agano la ndoa na nina mtoto wa nje ya ndoa. You understand? Hawa ni watoto wawili tofauti. Hawa ni kizazi kiwili tofauti. Wamelala kwenye tumbo moja, wanatoka sehemu moja, watanyonya ziwa moja, mama yao ni mmoja, lakini nina watoto wa ndani ya ndoa na nina mtoto wa nje ya ndoa. Baraka zao ni tofauti, jinsi ya kuleta baraka zao ni tofauti, jinsi ya kuwaongoza ni tofauti. Kwa hiyo unakuwa una mambo mengi unajiuliza. Je, nina uwezo wa kusimama ninavyotakiwa kusimama na watoto wangu wa ndani ya ndoa na watoto wangu wa nje ya ndoa? Unaweza ukauliza, kwa nini mwalimu unasema hivyo? Watoto wangu wa ndani ya ndoa walizaliwa wakati mimi nipo kwenye ndoa. Tupo kwenye agano. Mtoto wangu wa nje ya ndoa amezaliwa wakati mimi nina talaka. Ina maana ni mtoto wa nje ya agano la ndoa. Bado wote ni ndugu. Wote mama yao ni mmoja. Wote wamelala sehemu moja. Wote ni Wakatoliki. Sababu watoto wangu mimi wote ni Wakatoliki, sisi ni Wakatoliki. Wote ni Wakatoliki. Wote labda wanakaa nyumba moja. Wote watapata vitu sawa. Wote watasoma sehemu nzuri. Wote watafanya hivi. Tofauti yao inakuja kwenye agano. Tofauti yao inakuja kwenye agano. Hawa watatu walizaliwa ndani ya ndoa. Huyu mmoja akazaliwa nje ya ndoa. Watoto watatu waliozaliwa ndani ya ndoa wapo ndani ya agano la ndoa. Ina maana baraka zao zimeshushwa automatically katika agano lile la ndoa. Hata kama sasa hivi tumeachana labda na baba yao. Lakini baraka zao ziliandikwa toka mbinguni tokea siku ya kwanza mimba zao zilivyotungwa nikiwa ndani ya ndoa. Hao ni watoto wa agano. Meanwhile, huyu mtoto aliyezaliwa baada ya talaka sio mtoto wa agano la ndoa. Baraka zake zipo ndio mbinguni, lakini baraka zake ni za mimi kama mama yake, kama baba yake, kuziomba kwa Mungu na kumtengenezea njia na kibali mbele za Mungu ili aweze kupokea baraka zake. Hawa watoto wa ndani ya agano la ndoa, baraka zao zipo automatically kutoka mbinguni kwa sababu ni zawadi Mungu amekupa ndani ya ndoa. Kwa baraka zao zipo, huhitaji kuomba, zipo. Ukiomba ni za nyongeza, lakini baraka zao zipo. Lakini mtoto aliyezaliwa baada ya ndoa kuvunjika, ina maana lile agano la Mungu lilivunjika. Iwe umezaa na mwanaume huyo huyo uliokuwa naye kwenye ndoa, ama uwe umezaa na mwanaume mwingine ambaye hukuwa naye kwenye ndoa. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu haangalii umezaa na baba yule yule aliyekuoa ama umezaa na mtu mwingine ambaye hakukuoa. Mungu anaangalia agano lake. Na agano linapokuja kwenye mtoto ni agano la ndoa. Kwa hiyo ina maana huyu anayezaliwa nje ya ndoa anakuwa nje ya agano la ndoa na kusudi la ndoa Mungu aliloliweka. Kwa hiyo ina maana huyu sasa ambaye amezaliwa nje ya agano la ndoa, baraka zake ni lazima baba yake na mama yake wazitengeneze mbele za Mungu kwa kuomba kila itwapo leo bila kukata tamaa. Kwa hiyo unapokuwa umebeba mimba nje ya agano la ndoa, sio wakati wa kulala tena, ni wakati wa kuwa macho na kupambana na kupambania baraka za mtoto wako ili na yeye apate baraka zisipolingana na za agano la ndoa, basi zisiende mbali na wale wenzake. Wakati Ibrahim anamuomba Mungu kuhusu uzao, Mungu alimwambia, nitakupa mtoto, utapata mtoto. Miaka ilivyokuwa inaenda, Ibrahim na mke wake Sara labda walidhani ya kwamba kwa sababu wameshakuwa wazee, siku zimeenda, hawataweza tena kuzaa. Mpaka Sara alipomshawishi mume wake kuzaa na mjakazi wake. Hajiri akabeba mimba, akamzalia bwana wake mtoto wa kiume Ishmael. Lakini Mungu, kusudi la Ibrahim na Sara kupata mtoto lilikuwa ni kwenye ndoa ya Ibrahim na Sara. Sara was supposed to carry this child, kwa sababu huyu alikuwa ni mrithi baada ya Ibrahim. Kwa mrithi baada ya Ibrahim alitakiwa kutoka kwenye agano la ndoa. Lakini kwa haraka na matakwa ya kibinadamu na changamoto za maisha, Sara akamruhusu mume wake Ibrahim kuzaa na mjakazi wao Hajiri. Hata Ishmael alipokuja, wote tunaosoma Biblia tunajua it was not easy. Baraka zake hazikuja kirahisi, wala Biblia haikutuambia kwamba alivyokuja tu Mungu akaanza kushusha mambo kutoka mbinguni, mambo yakawa hivi. No. Tena at the end of the day, yule Ishmael aliyetakiwa kuonekana baraka kwenye maisha ya Ibrahimu, hata akashauriwa mamake kuzaa, akaja kuonekana kama ni mzigo, kama ni changamoto, kama ni tishio kwa Sara. Kwa hiyo Sara akamwambia Ibrahimu amfukuze huyo mjakazi na mwanaye. Na Ibrahimu aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia msikilize mke wako. Mungu alikuwa na uwezo wa kusema no, that is your child. Huyo ni mtoto wako. Sara, huyo mtoto ni wa huyo baba, mwache akae hapo alelewe kwenye hiyo familia. Lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, msikilize mke wako. Kwa hiyo alichokitaka Sara, yule mjakazi na mtoto wake wafukuzwe, walifukuzwa. Mungu hakuangalia huyo mtoto ni wa Ibrahim. Mungu hakuangalia Ibrahim na Sara wapo kwenye ndoa. Huyu mtoto alikuwa ni wa nje ya agano la ndoa. Na Mungu ni Mungu wa agano. Analiangalia agano lake na kulishikilia. Havunjagi tu maagano kama sisi tunavyovunja. Leo unaamka huko na mtu, kesho unaamua unamwacha, unaenda kwa mtu mwingine, kesho kutwa unaamua upo kwenye ndoa unakuwa mwaminifu, kesho kutwa unachepuka. Yaani Mungu is not like us. Mungu anaangalia agano lake la ndoa. Mungu ni Mungu wa maagano. Kwa hiyo akamwambia Ibrahim, msikilize mkeo. Na Ibrahim akamfukuza yule mtoto na mama yake. Kwa hiyo kuwa na mtoto wa nje ya agano, it is not easy. Sio kazi rahisi wala sio kitu chepesi. Baba na mama wa huyu mtoto hawatakiwi kuchukulia hichi kitu chepesi. Mbele za Mungu ni kazi mpya Mungu amekupa kila siku ya maisha yako katika huyu mtoto, kuhakikisha unamtengenezea kesho yake iliyokuwa bora rohoni na mwilini. Ndio maana kila siku tunawaambia usizae kwenye ndoa yako na mtu mwingine nje. Usilete damu ya nje kwenye ndoa yako. Yaani kama upo kwenye agano la ndoa bado, usiende huko ukazaa nje. Iwe ni mwanaume kwenda kuzaa nje, iwe ni mwanamke kwenda kuzaa nje. Msizae, hilo agano mnalitikisa na kulichafua mbele za Mungu. Na hata hawa watoto, hata kama wapo humo kwenye ndoa, lazima Mungu atakuja tu kukulipisha gharama ya hiyo damu ulioingiza kwenye ndoa ambayo sio ya humo kwenye agano, au hawa watoto uliowaweka huko nje ambao sio wa agano la ndoa. Kwa hiyo unapokuwa umebeba mtoto ambaye yuko nje ya agano la ndoa, ni wakati wako kama mama, kama baba yake kuweza kukaa na kumwambia Mungu, nifanyaje juu ya huyu mtoto? Kuwa baba bora ama kuwa mama bora kwa huyu mtoto. Nifundishe njia zako, nitembee vipi kwenye hili kusudi. Kwa it was not easy. Na wakati wa kutafuta nafasi yangu namna ya kuenenda na huyu mtoto sasa yuko tumboni, hapo ndo shetani akaanza mahekaheka sasa. Kuna muda nikawa tu I am not happy with myself anymore, sijifurahii, najiuliza maswali, kwa nini niliamua kubeba mimba nyingine? Kumbuka kabla sijabeba mimi I was very ready again, kama nilivyohadisia kwenye videos nyingine za vlogs zilizopita. Lakini sasa nimeshapata, naanza kumhoji Mungu, naanza kujioji mwenyewe. Mbona kama sina furaha? Mbona kama sifurahii hii sehemu niliyokuwepo kwenye maisha yangu sasa hivi? Mbona kama sifurahii hii hatua ya mtoto kukua tumboni kwangu sasa hivi? Nikilala naota ndoto tu za ajabu ajabu. Nikiamka asubuhi naumwa tumbo. Yaani nilikuwa nahisi zile ndoto nazoota za ajabu zitakuwa sababu Ya kufanya ile mimba itoke kipindi kile mimba bado iko changa. Mara nyingi nikilala, yani lazima niote vitu vya kipepo pepo tu. Nikiamka asubuhi naumwa tumbo, yani naumwa tumbo kweli kweli. Nikaanza kujihoji, why am I even doing this? Kwa nini nabeba hii mimba? Nikaanza kujihoji, na upendo kweli kwa huyu mtoto ambaye anakuja? Nikafika sehemu I think hata babake nikawa simpendi tena, yani sijui namuonaje, sitaki kumsikia, sitaki, yani sitaki kitu chochote. Ikafika sehemu nikaacha hata kusali. Sio kwamba niliacha kusali kwamba nikawa sisali kabisa. Kila nilipokuwa nikiamka na kutaka kulala namwambia Mungu, ninakuachia kila kitu mikononi mwako. Basi, yani nimeamua kuachia kila kitu mikononi mwako. You do whatever you want to do. Lakini mimi nimeamua kukuachia kila kitu mikononi mwako. Naumwa, natapika, sina muda ya kufanya kitu chochote, siwezi kuja Instagram kufundisha, yani I can't. Naumwa tu, afu baba mtoto hawezi kunisaidia. Yani nilikuwa tu sehemu I'm wondering, hii safari ni lazima niipitie. Hichi kikombe lazima nikinywe. Sijui nitakinywaje. I am just tired. Nilikuwa tu nimefika sehemu mimba iko changa. I was just tired. Nilipogundua sasa hii ni vita. Nilipogundua hii ni vita, nikasema I need to stand up. Nahitaji kusali kweli kweli. Nahitaji kugather my inner strength, nimtafute Mungu hatua kwa hatua, kidogo kwa kidogo. Nisijilazimishe kama siku nyingine naweza kusali muda mrefu. Nisali hata kidogo kidogo tu ili niweze kukamilisha hili jambo. Mtoto wangu ni baraka Mungu amenipa. Mtoto wangu ni katika watoto ambao watampenda na kumtumikia Mungu. Mtoto wangu, kuna wanawake huko nje wengi wanatamani kupata watoto lakini hawapati watoto, lakini mimi nilipokuwa tayari Mungu akanipa. Kwa nini shetani anatumia kwamba mtoto wangu ni wa nje ya agano kunifanya nisimfurahie mtoto niliyemtaka mwenyewe? Nikagundua hii ni vita ya kiroho. Haya mambo yote sikuwahi kuwaza hata kwenda kutoa mimba, kwa sababu mimi na kutoa mimba hapana, siwezi. Yaani bora nibebe hivyo hivyo kutokuelewa kuliko kwenda kutoa mimba. Kwa hiyo katika haya mambo na changamoto zote nikagundua hii ni vita. Hii ni sehemu nyingine ya vita kwangu mimi na kwa maisha na hatima ya huyu mtoto. Huyu mtoto atakuja kuwa one of the greatest kama watoto wangu wengine. And nikisema nisimsimamie inavyotakiwa, kuna sehemu shetani atanizidi nguvu. Nikamwambia Mungu, nitaanza kidogo kidogo. Nitaanza kidogo kidogo, nitaanza kujisamehe mimi mwenyewe kwa mawazo yote ambayo nimekuwa nikiyapata. Nitaanza kujiombea mimi mwenyewe yale mandoto yaniachie ya usiku. Nitaanza kuombea afya yangu, Mungu anisaidie katika hii safari. Lakini juu ya yote nitaomba Mungu anipe moyo wa kumpenda sana mwanangu. Kila siku nikaanza kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo, Mungu ananisaidia. Hivyo hivyo sikukata tamaa mpaka ikafika sehemu sasa nimeshakomaa moyo, nimeshakomaa kiakili, nimeshajua nini cha kufanya, yale mandoto siyaoti tena. Mungu akaendelea kumkuza mtoto, nikaendelea kubond naye, nikaanza kumwambia kila siku jinsi ninavyompenda, na hata leo bado mara nyingi kila siku lazima nimwambie jinsi ninavyompenda. Naweza nikakaa hivi nikamuita, akagonga, nikamwambia nakupenda, akagonga tena, halafu nikaishia hapo. Yaani nikajifunza kubond with my child na kumwonyesha kutoka rohoni kwamba ninampenda sana. Iwe mimi peke yangu kumlea, iwe mimi kumlea na baba yake, Lakini kitu kimoja nilichosema, nitajifunza kumpenda mtoto wangu na kumlea siku zote za maisha yangu katika roho na mwili mbele za Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo tukaanza kubond mimi na mtoto wangu, tukaanza kupendana, tukaanza kusali pamoja, tukaanza kuabudu na kusifu pamoja, tukaendelea na maisha mpaka hivi leo ninavyokuambia, na niko tayari kiroho na kimwili kumpigania katika maombi na kumfundisha kusimama na Mungu kama nilivyofundisha watoto wangu wa agano la ndoa. Now, kama nilivyowaambia, watoto wanaozaliwa nje ya agano la ndoa baraka zao ni za kutafuta. Wazazi wao wanatakiwa kutafuta baraka za watoto, kuwaombea sana kwa Mungu, kuwafundisha, kuhakikisha wanamjua Mungu, kutembea katika neema ya Mungu. Yaani ni lazima utengeneze hiyo nafasi kwa mtoto wako. Labda na wewe unapitia kitu kama mimi nachopitia au nilichopitia. I thought hii wiki nikufungulie na wewe ujue you are not alone. Wala hujapitia hiyo safari ama hutapitia hiyo safari peke yako. Hata sisi, hata mimi nilipitia hapo, na kuna wengine wengi wanapitia, wengine wanaishia kutoa mimba, wengine wanaishia kujitoa roho. Lakini ukimtegemea Mungu kwa asilimia hata 20 tu, Biblia inasema Mungu anatafuta imani iliyokuwa ndogo kama punje ya haradali, mbegu ile ya haradali, the smallest seed in the world. Haradali ni kidogo tu. Alafu Mungu ataitumia hiyo hiyo imani yako na uwepo wako kwake kukomaza upendo wako na imani yako kwake. Kwa hiyo sio lazima uwe na imani kubwa sana kutembea kwenye hiyo safari. Sio lazima uwe na imani kubwa sana kutembea kwenye hiyo safari. Tafuta imani yako kidogo, tumwambie Mungu na kuachia wewe mikononi mwako. Alafu wewe tembea katika Mungu. Yaani mwache Mungu akuongoze, wewe mfuate nyuma. Ila muhakikishie kwamba Mungu ni wewe ninayekutegemea kwa mtoto huyu. Ni wewe ninayekutegemea katika safari hii ya mimba. Ni wewe ninayekutegemea kunibariki kiuchumi na kifedha kulea mtoto huyu atakapokuja. Ni wewe ninayekutegemea unifundishe kumuongoza mtoto huyu duniani atakapofika. Yaani mruhusu Mungu akuongoze juu ya maisha ya huyo mtoto. Utaona jinsi Mungu anavyokufungulia baraka, anavyokufungulia upendo na amani juu ya mtoto wako, na wewe utaanza kumfurahia vizuri. Natumaini kwa huo ushuhuda ambao nimekufungulia itakusaidia wewe kuweza kutembea katika Mungu na kumtafuta Mungu juu yako mwenyewe, juu ya watoto wako na juu ya familia yako. Mungu pekee ndiye anayeweza kukuongoza kuwa mama mwema, kuwa baba bora na kulea watoto ambao watampa sifa na utukufu Mungu wakiwa duniani. Na mbingu na dunia itaandika ya kwamba ile familia iliongozwa na Bwana. Hilo pekee ndio kusudi letu. Mbingu na dunia ijue ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwamba mimi na nyumba yangu tutamtegemea Bwana na kumtafuta Mungu na kuishi katika Mungu siku zote za maisha yetu. Hilo liwe kusudi lako pia. Mungu awabariki. So guys, as I was saying, na mabegi mawili, la kwangu na la mwanangu. Hili unaloliona hapa ni begi la mtoto wangu. Humu ndo nimeandaa kila kitu ambacho atahitaji tunapokuwa hospitali. Mimi ninajifungua kwa operation. Ukijifungua kwa operation unakaa kuanzia siku 3 mpaka siku 4 hospitali. Kwa hiyo huku nimemwekea vitu vyake vya siku 3 mpaka siku 4, lakini pia kama mama lazima uwe una dharura. Nimemwekea pia na vitu vyake vya dharura ambavyo inawezekana akavihitaji ama asivihitaji. Kwa sababu mtoto anapokuja huwezi jua kama anaweza akaja tu ni mzima mkaruhusiwa kuondoka baada ya siku 3 ama mkaendelea kukaa hospitali. Kwa hiyo I do not like surprises. Kwa hiyo humu nimemwekea nguo zake za siku 3, lakini pia nimeweka na kitu chochote kile cha dharura ambacho naweza nikahitaji tukiwa hospitali kama inabidi tukae zaidi ya siku 3. So this is her bag. This bag you can just get it for yourself kwa watu wanaouza vitu vya watoto. Ni begi zuri, lina nafasi nyingi, linaruhusu kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo hata kama mkiwa mnatoka hapa kwenda clinic wapi na wapi, unaweza tu ukatumia. Na hapa linakuja lina zipu ambayo utafungua, na huku kuna mifuko na mifuko na mifuko. Kwa hiyo ni begi zuri ambalo linasaidia sana kuweka vitu vyako vingi ambavyo utakuwa unahitaji kwa ajili ya mtoto wako. So this is my baby's bag and this suitcase carries my things for the hospital. Tutaanza kuangalia vitu vyake kabla hatujafika kwenye vitu vyangu. Tutalifungua na likifunguliwa ndani linakuwa hivi. Ni kubwa, linaenea vitu vingi. Kwa hiyo nitaanza kutoa vitu vichache vichache ambavyo nimemwandalia. Kwanza nimemwandalia hizi slippers. Hizi ni nguo za mtoto kwa ajili ya kulalia anapokuwa amezaliwa, na nimemwekea ziko 3. Kumbuka tunaweza tukakaa siku 3 ama zaidi. Kwa hiyo nguo zake za kulalia usiku zinakuwa hivi. Akishaoga anavaa kwa ajili ya kulala. Hizi zina mikono mirefu, lakini huku chini zimekatwa ili kama kutakuwa kuna joto aweze kuwa amekuwa covered, asisikie baridi, lakini pia asisikie joto kali. Huku itamruhusu kuweza kuingiza hewa. Kwa hizi nimemwandalia mbili. Hapa nimemwandalia kofia. Kofia nimechukua 3. Kuna hii, kuna ya pink na nyeupe. Kwa kofia ziko 3. Ukiacha kofia, nimemwandalia hizi zinaitwa onesies. Onesies ni nguo ambazo anavaa asubuhi akishaoga, anashindia nazo mpaka mchana kabla ya jioni kuoga na kuvaa zile za kulalia. Kwa hiyo hizi ni za mchana. Kwa hiyo nimemwandalia hiyo, ona vilivyokuwa vizuri kidogo. Like I want to carry my baby now. Hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, and this is my favorite, ya tano. Unajua sisi watu wa Yanga tena lazima uwe una kimoja hapo cha kumwakilisha mtoto karibia kwenye chama. Ya tano. Kwa hizi ni nguo zake ambazo anavaa mchana, yaani akishaoga asubuhi anavaa, tunashinda nazo mpaka mchana, jioni anavaa hizi za kulalia. Lakini pia nimemwandalia hizi. Hizi zinaitwa nappy liners ama burp clothes. Kwa wale ambao hawavalishi watoto wao pampers, wengi pia hutumia hizi au kumfutia mtoto. Lakini kwa mimi hizi ninatumia kwa ajili ya kumwekea hapa na yeye kumshikia hapa kuweza kumcheulia akiwa ametoka kunyonya. Kwa hizo nimebeba nyingi tu za kutosha kwa dharura. Kwa hizi nimebeba kwa ajili yake akiwa anacheua akisha nyonya. Hiki ni kipochi ambacho ndani yake kuna hizi ni health kit ya mtoto, ambako ndani yake kuna brush, ya nywele zake, Kuna cha kumpimia joto, kwa sababu muda wote lazima uwe nacho. Huwezi jua mtoto anaweza akabadilika kupata homa muda gani. Kwa muda wote lazima uweze kumpima tokea amezaliwa. Lakini hiki ni ya kufile kucha zake akiwa amezaliwa, na hiki kwa sababu kuna watoto wengine wakizaliwa wanazaliwa na kucha ndefu. Kwa hiyo hiko ni kwa ajili ya kucha zake, na hiki ni kwa ajili ya kumpa dawa kama atakuwa na dawa yoyote ile kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo hiki unachovya kwenye dawa unampa vitu vyake muhimu akiwa ameshatoka kuoga kwa ajili ya kumweka sawa, adamshi kama mamake anapopenda kudamshi na yeye adamshi. Lakini pia nimembebea hizi ni receiving blankets, nimemwekea tatu. Receiving blankets ni blankets ambazo zinatumika mtoto anapozaliwa, akishaogeshwa anakuwa anawekwa kwenye, akamaliza kuvalishwa anakuwa anawekwa kwenye hizi, halafu unaletewa mtoto wodini. Kwa hizo nimebeba tatu. Pia nimemwekea chupa. Hii ni chupa yake ya maziwa na hili ni kopo lake la maziwa. Kwa nini nimechukua chupa yake ya maziwa na kopo lake la maziwa? Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa umejifungua maziwa yako yanaweza yakachelewa kutoka. Maziwa yako yakichelewa kutoka, ina maana mtoto atahitaji formula kwa ajili ya kuanza kabla maziwa yako hayajatoka. Tabeba kabisa chupa yangu na maziwa, ikitokea anahitaji kunywa haya atakunywa, kama maziwa yangu yameshatoka atanyonya tu maziwa yangu. Kwa hiyo kuna chupa na kuna kopo lake la maziwa. Ukiacha hiyo kuna diapers. Nimembebea diapers nyingi, zipo kama 30 ambazo tutakuwa tunatumia akiwa hospitali. Lakini pia nimembebea wash clothes. Hizi wash clothes zinatumika katika kumuogeshea akiwa anataka kuoga. Kwa hiyo hizi ndo nitakazotumia katika kumsugulia mwili wake na kumuogeshea. And they are very soft kwa sababu mwili wa mtoto hataki kusugua na kitu chochote chenye rough rough. Kwa hiyo hizi ni soft, nimembebea hizo kwa ajili ya kuogea. Ukiacha hizo, nimembebea towel. Hili ni taulo lake kwa ajili ya kuogea. Namvalisha, unambeba, unamfuta, unamvalisha nguo zake. Na ukiacha taulo lake, nimembebea hii muslin. Hii muslin na yenyewe akishavaa nguo zake unatumia hii kuweza kumfunga vizuri na kumbebea. Kwa hiyo nimebeba hiyo. Ukiacha hiyo, kuna wipes. Wote tunajua matumizi ya wipes. Alafu kuna socks nimembebea hapa, socks zake. Lakini kwa upande huu ukifungua hapa kuna vitu vyake vingine ambavyo nimemwekea. Hapa nimemwekea hizi mittens ambazo anavaa mikononi, ziko pea tatu. Anavaa socks na anavaa hizi mikononi. Lakini pia kuna mafuta yake ya nazi ambayo nitakuwa nampaka na pacifier yake. Nimembebea pacifier mbili, hii na hii hapa, ambaye akishamaliza kunyonya akiwa anataka kulala unamwekea mdomoni, anajibembeleza nayo, analala. Kwa hivyo ndo vitu muhimu ambavyo mwanangu anavihitaji kwenda navyo hospitali. Lakini tofauti na hapo, nimebeba haya maji. Haya maji sitaki kusema sasa hivi ni ya matumizi gani, lakini nitakapofika hospitali, Mungu akipenda, nikishajifungua mtaona video niliyatumia kwa ajili gani. Kwa hiyo nimebeba na hayo maji, na hivyo ndo vitu vya mtoto ambavyo nimebeba. Sasa hivi tuangalie vitu vyangu mimi ambavyo nitaenda navyo hospitali. Kwa mimi
Hospitali na sanduku hili ambalo limebeba vitu vyangu, na pia nimeweka vitu vya mtu ambaye atakuwa pamoja na mimi hospitali. Nikienda kujifungua, Mungu amenibariki neema ya kuwa kwenye private room. Kwa hiyo kwenye private room hiyo naruhusiwa kukaa na mtu mmoja. Kwa hiyo mtu ambaye nitakuwa naye siku hiyo, hizo siku ambazo niko pale, ndiye mtu ambaye pia nimepaki vitu kwa ajili yake, kwa sababu sijataka kumchosha abebe vitu vyake hivi na vile na vile. Labda yeye atabeba tu labda nguo zake mbili tatu za kukaa na mimi siku hiyo, lakini vitu vingine vidogo vidogo vyote nimeshabeba. Na mimi kwenye begi langu huwa napenda kutumia hizi cubes. Kama unaweza ukazipata hizi ni nzuri zaidi, kwa sababu hizi unakuwa tu umeweka nguo zako, kwa hiyo inakuwa rahisi. Nikimwambia naomba vitenge anajua anavuta kipi, nikimwambia naomba hichi anajua anavuta vipi, inakuwa rahisi. Kuanzia hii cube ya kwanza ya vitu vyangu nimeweka vitenge na vikoi. Humu nimeweka vitenge na vikoi, nikitaka kuoga ama nikiona nguo ambazo nimevaa kuna joto nataka kuvaa tu kitenge, nitakuwa nimevaa hichi kitenge na gauni la hospitali. Kwa humu nimeweka vitenge vyangu vya kutosha pamoja na vikoi. Ukiacha hiyo, hapa kuna kingine. Humu nimeweka haya mafuta ambayo ni yangu na ya mtoto pia. Nimesema haya pia na yale maji nitakuja kuelezea kwa nini nimebeba haya mafuta. Lakini pia humu nitaweka mafuta yangu mengine ya kujipaka. Sijaweka sasa hivi kwa sababu bado sijafikia kwenda hospitali. Kwa hiyo nitaweka mafuta yangu ya kujipaka na nimeweka pia na kitana ambacho nitakuwa natumia kwa ajili ya kutengeneza nywele zangu nikiwa hospitali. Na hichi kibegi kingine hapa cha njano, humu nimeweka socks. Nimeweka socks, sijui ni kwa nini, lakini mimi nikiwa hospitali huwa nasikiaga baridi sana miguuni. Kwa hiyo nimeweka socks zangu hizi ambazo nitakuwa navaa nikiwa hospitali, lakini pia kuna nguo zangu za ndani ambazo nimeweka za kuvalia hospitali. Unajua ukishatoka kujifungua unakuwa umetokwa na damu nyingi. Sitaki kubeba vitu vyovyote vyeupe au nguo zote za rangi rangi za kwenda kuchafuka na damu, ndio maana nimeamua kuchukua nyeusi tupu. Alafu humu nimeweka nursing bras. Hizi ni sidiria kwa ajili ya kunyonyesha, ndio nimeweka humu. Hizi ni special kwa ajili ya kunyonyesha, kwa hiyo zinakuwa zinafunguka hapa. Unatoa ziwa unamnyonyesha mtoto, huwa inakurahisishia katika kunyonyesha. Kwa hiyo hizi sidiria zangu za kunyonyesha nazo ni nyeusi, ndio nimeziweka humu. Kwa hiyo sidiria zangu za kunyonyesha ndio nimeziweka humu. Hiki kipochi nimeweka maternity pads. Hizi ndio ambazo utavalishwa baada ya kujifungua wakati damu zinakuwa zimekutoka. Kwa hiyo unavalishwa hizi, huvai pedi za kawaida. Hizi ndio pedi za kuvaa wakati damu zimekutoka baada ya kujifungua. Kwa hiyo ninazo hapo, nimepaki humu. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu ambaye niko naye kuvuta tu na kunipa. Lakini pia nimebeba ndara kwa ajili ya kuogea. Chumba nitakachokuwa nimelala kina choo chake pia humo ndani. Kwa hiyo hizi ndara zitanisaidia kwa ajili ya kwenda kuogea na kuziacha bafuni. Halafu nivae sendo zangu kuelekea chumbani. Sitaki kupeleka maji chumbani, kwa hiyo ndo maana kuna ndara. Kimfuko sasa hivi kina tishu, lakini hichi kimfuko kazi yake ni kuweka nguo zangu za ndani ambazo zitakuwa chafu baada ya kuvaa siku hiyo, na kitu chochote kile kichafu cha ndani ndio kitawekwa humu pamoja na pedi ambazo zitakuwa zimetumika. Huu mfuko humu kuna documents. Hiki ni cha kubeba documents, makaratasi yoyote na dawa zote tutakazopewa mimi na mtoto tutaweka Humu. Kwa sasa hivi kuna documents ambazo natakiwa kwenda kupeleka daktari anijazie baada ya kujifungua. Kwa hiyo kila document za hospitali za mtoto, za mimi, bima ya afya na vitu vyote vinavyohitajika hospitalini tutaweka humu. Lakini pia na hili begi, hichi kipochi. Hichi kipochi humu ndani kina dawa ya mswaki, kina mswaki, kina shower gel na kina sponge ya kuogea. Ndio nimeweka humu. Kwa hiyo inakuwa rahisi, nikitaka kwenda kuoga naambia tu nivutie hicho, na yeye akitaka kwenda kuoga anavutiwa huko. Blankets. Humu kuna blankets pia mbili. Mimi huwa napenda kwenda hospitali nibebe blanket kwa sababu mimi huwaga na mtindo wa kusikia baridi sana. Kwa hiyo nimebeba blankets mbili ambazo nitakuwa natumia hospitalini, moja yangu, moja ya mtu ambaye anakuja kukaa pamoja na mimi. Kila kitu kiko tayari, wakati wote Mungu atakapotubariki mtoto kuja, tuko tayari, tunainua tu mabegi yetu. Shwa!